Shida wewe Githinji.
Sina shida mkubwa.
Wewe ulisema ni caretaker na bado unaongea vibaya hivyo. Bila huyu wasipinde huyu.
Sina shida mkubwa.
Basi nyamaza.
Tunyamaze. Wananchi wamecomplain kwa tabia hii. OCPD yako hapa.
Ametusumbua sana.
Wacha tufungue. Tupe kazi. Tufungue njia. Tupe kazi mheshimiwa. Madamu tupe kazi.
Mambo mingi wewe.
So what are you making here?
Hii ni terrazzo. When Ukajua sasa nitumie sana. Natumia tu sasa. Anaitwa Njuguna Jojo. Nicholas Jojo. Nini county license. And then we are on the process ya kupata ya kutafuta hiyo NEMA license.
But what comes first? What comes first?
I don't know.
You don't know.
I started it na yenye iliweza kupatikana ya kwanza. So
This is hata karibu itafungua.
Can you move
Kuja, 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 kuja hapa.
We came here as a result of a complaint that has been raised by the residents of this area regarding operations of a crusher, and they were not sure whether it was licensed by NEMA. We have come and confirmed that they have been doing their operations without the NEMA license. And therefore we have taken the action of closing the place. It will remain closed until they carry out an environmental impact assessment. We will consider it as any other. If it meets the standards, we will give them a license. If it doesn't, we will deny them a license like we have done for many others. And therefore, that is a process they must undertake and allow us to make a decision regarding their operations. For now, they remain closed.
Thank you.
Nimekuja hapa kwa sababu ya complaint ya wananchi wa area hii kwamba kuna crusher inaendelea kufanya kazi hapa na hawakuwa na uhakika kama imepewa license na NEMA, na tumekuja tumehakikisha kwamba hawana license ya NEMA, wamekuwa wakioperate bila license ya NEMA, na kwa hivyo ile hatua ambayo tumechukua ni kwamba tumefunga ile operation iko hapa na haitafunguliwa mpaka siku ile watapata operation, watapata license yao kutoka kwetu, walete environmental impact assessment report, tuangalie kama inafaa tuwapatia license. Kama haifai, of course tutafanya kama wengine wengi ambao tumekataza licenses, lakini cha kwanza tunahitaji wafanye hiyo process ya environmental impact assessment ije kwa ofisi yetu. Kutoka hapo tutafanya uamuzi wetu, lakini kwa sasa hakuna operation itaendelea. Fika. Na kama una license ya NEMA, kati yako ikifika, tutakuchukulia hatua, tutachukulia hatua ya kupeleka kotini na utakabiliana na sheria. Lazima sheria ya environment ifuatwe.
And therefore, this factory stands closed because they can't operate without the NEMA assessment. And we want to appeal to members of public to be on the lookout. Anything that is they see is suspicious, they should report to us, and we see to it that the law is followed to the letter. Kuja hapa kulikuwa na tulipata ripoti ya kutoka kwa wananchi kuwa kuna kiwanda kina operate hapa bila leseni ambayo ina disturb the environmental well-being of the people, na tukakuja hapa na County Director of NEMA na tumeingia, tumeassess na tumeona kweli kiwanda kinaendelea, natengeneza terrazzo na bidhaa zingine ambazo zinatumika kama mahospitali kutengeneza dawa.
Na vile tumeamua ni itafungwa mpaka wapate NEMA assessment, so that the NEMA can anaweza wapea cheti ambacho kitawezesha wao kufanya kazi kama inakubalika kulingana na sheria za NEMA.
Tumekuja kwa sababu ya malalamiko ya hii kiwanda ya ambayo inatoa vumbi kwa wananchi, na kupitia kwa mkubwa wa NEMA hii kiwanda tumefunga kabisa, tumefunga mpaka siku ile wenyewe ambao wanasema ndiye wenyewe walete barua ya NEMA. Na mimi nataka kuambia mtu wa NEMA kitu moja, nataka kuambia mbele ya wananchi, hiyo barua isipitishwe mlango ya nyuma, kupeane barua kwa hii kiwanda, kwa sababu hata leo asubuhi nilikuwa naongea na CS Tobiko Keriako na akaniambia fika pale na unipigie simu na mkubwa wangu wa Kajiado atakuja. Mimi nataka kusema nataka kupiga simu baadaye niambie Tobiko Keriako umekuja na umefunga. OCPD ametoa hatari, ametoa tahadhari kwa wenye hapa ambayo ndio anasema ndio wenye kiwanda, na amesema ameachia OCS, na OCS ametoa onyo kali, iwendapo watafanya saa ile masaa watu wamelala, yeye atakuwa na, yeye ako na macho mrefu, na ikisikia kuna watu ndani hapa wanafanya kazi, basi hatua itachukuliwa. Kwa hivyo wananchi wa Nongopir mtulie, kwa sababu tumeshafunga, na OCS amesema watu wote ambao wanakaa ndani watoke na geti fungwe, na sisi tutakuwa na amani hapa.